Haishi kwa nyumba ambayo imeundwa na mikono ya wanadamu, bali katika miili yetu. Basi tunafaa tujipresent kama dhabihu takatifu ambayo inapendeza, ambayo inahitajika kwa Mungu wetu. Amen. Dhabihu takatifu. Takatifu. Sababu gani? Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani. Unajua Yesu ni kuhani mkuu. Jiwe la pembeni ni kuhani mkuu. Mawe yaliyo hai ni makuhani ama ukuhani mtakatifu. Now, wacha ni explain na kile kumaliza. Katika Agano la Kale, kuhani ndio yule alikuwa anatoa dhabihu, sadaka mbele za Mungu. So wewe ukienda kuingia katika holies of what? Of holies. Ambacho ni mzuri, kuhani peke yake ambaye angechukua damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu za ndege, damu ya ng'ombe, ng'ombe mwekundu, ili aweze kupeleka katika Holy of Holies, ili Mungu aweze kuwakubali. Lakini sasa kwa Agano Jipya tumekuwa makuhani na Yesu akafanyika kuwa kuhani mkuu ambaye alitoa mwili wake, akatoa damu yake takatifu kama sadaka ambayo inampendeza Mungu. Basi sisi kama wanadamu tunastahili kuwa kupea sadaka yetu tu mbele za Mungu, mbele za Mungu. Na kuhani mkuu alikuwa akiingia katika Holy of Holies, alikuwa anafungwa kamba mguuni mmoja na kengele kwa mguu mwingine, ili kama huyu kuhani si mtakatifu angekufia katika the Holies of Holies, alafu wamvute atoke nje. Amen. Kuhani. So kuhani angetembea nasikia kengele kilia chi, najua bado ako sawa. Bado ako sawa. Lakini mkisikia tu imenyamaza, unasema sikia tu, najua bado ako hai. Lakini kama hamsikii yote, mjua amekufia wapi, sababu hajapeana sadaka takatifu mbele za Mungu. Hofni na Finehasi wana wa Haruni waenda mbele za Mungu wakatoa sadaka ambayo haikuwa mbele za Mungu, na walifariki, walikufa mbele za Mungu. Hiyo verse 5 nyingine napenda kupatia sehemu zingine. Basi wewe kama kuhani ni vyema uweze kutoa sadaka takatifu mbele zake Mungu. Uwe mtakatifu, maneno yako, mienendo yako, kuishi kwako kumpendeze huyu Mungu. Okay, sababu gani? Kuna benefits za Yesu kuwa kuhani mkuu. Efeso 2 mlango wa 18, Efeso 2 kumalizia from verse 18 to 20. Basi Yesu wakati yeye ndiyo jiwe la pembeni, ametupa nafasi sisi sote njia ya kumkaribia Baba katika Roho. That's the first benefit. Amen. Yesu akiwa ndio jiwe la kwanza aliingia katika the holies of holies kupitia mwili wake, akatupa access, akatupa password, Holies. Saa hizi mimi na wewe tuko na nafasi sawa kumwendea Baba yetu. Ndivyo alisema kuwa Baba. Ukijua uko na baba ama uko na mzazi, you don't get worried. You go to him, unamwendea na ujasiri, unasema Baba, niko na hili hitaji, Baba nataka hili, na yeye sababu ndiyo Baba wetu, hata Roho anatuprovidea, anatupa. So pia wewe uko na hiyo nafasi ya kiteule kuingia katika utakatifu, kumkaribia Baba yule ambaye alikuumba, yule ambaye anasema niko na mipango mizuri kwa ajili yako. Amen. So hiyo nafasi ni ya kila mmoja wetu ambaye amempokea Yesu Kristo. Jiwe la pembeni. Second benefit. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni